Nyuma unakimbilia nini? Wewe bado uko mbele tu, hata ukisogea uko nyuma hamna, bado uko hapo hapo. Yaani ni kuweka wasafi. Yaani ni uelewa tu ambao. Sogea nyuma, bado uko hapo hapo, sogea nyuma. Sogea nyuma. Huku ndio kuanzia mimi. Usisogee huku, sogea nyuma. Unakurudi nyuma. Sogea nyuma. Wewe sogea nyuma. Sogea, sogea. Watasogea. Turudi nyuma kidogo, nyuma watasogea. Hamna yeye, yaani wewe
Bado kumebana, naomba tusaidiane. Naomba tusogee nyuma, naomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma. Na huko tubatize mashehe wetu wa wilaya na viongozi na wale ambao wameenda hija. Naomba sana. Tunaomba sana. Tunaomba sana. Hapa utakuja viongozi. Naomba tusogee hivi. Naomba tusame kidogo. Tusame. Kwa hali yoyote ile tusame. Sheikh, karibu. Kwa hiyo tunaomba utulivu wa dakika takriban 5 kwa ajili ya dua, ambapo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania naomba tumpe nafasi aweze kufika kwa haraka. Tumpe nafasi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania afike kwa haraka. Naomba tumpe nafasi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania apite. Naomba tumpe nafasi. Naomba tumpe nafasi Mufti. Tukae pembeni mabwana. Mabwana, tusaidiane kwenye hilo. Hey. Hey. Naomba tusogee nyuma kidogo. Tunaomba tusogee nyuma kidogo. Tunaomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma kidogo. Hapa. Hapa. Naomba tusogee nyuma kidogo. Wanahabari, tusogee nyuma kidogo. Na ndugu na jamaa, naomba tusogee nyuma. Tusogee nyuma. Tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma. Naomba tuwape nafasi vyombo vya habari. Naomba tumpe nafasi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Vyombo vya habari hapa haviwezi kufanya kazi. Sheikh Muhammad, naomba ukae pembeni, nafasi ya Mufti sasa. Hawezi kuongea bado hatujaweka. Karibu sana. Bado tunaomba sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, Waislamu tunaomba tukae kimya sote, wote tukae kimya na tujipe nafasi. Rudi nyuma kidogo. Waislamu tukae kimya, tutaiharibu hiyo hadhara yenyewe ya furaha ya kumpokea mzee wetu, mlezi wetu, shekhe wetu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Hapa ratiba ni ndogo sana. Basi kwanza wasogeze, sogeza watu, sogeza watu hapa hapa, simama, simama hapa. Hapa simama, simama bango.
Waislamu, sasa ni wakati wa kumpa mzee atusalimie, na baada ya salamu atufanyie dua na tumtoe nafasi ya kumwacha tumpeleke nyumbani akapumzike. Kachoka, safari ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kinachofuatia sasa hivi tunampa mzee. Haya. Watu wa habari wala msiwe na wasiwasi, tukitoka hapa tunaenda makao makuu. Kama hamtopata nafasi hapa, kule tutatoa interview nyingine. Sawa sawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawashukuru kwa mapokezi mazuri makubwa yanayothamini mahujaji waliokwenda kuhiji na yanayothamini vile vile kiongozi wenu na kwa kule kurudi salama na kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tufuata tufanye dua ambayo yote itakuwa na kila mmoja atie nia yake na dhamiri yake aihudhurishe moyoni mwake kwa dua hii ambayo nitaiomba hapa kwa niaba ya mahujaji wote wa Tanzania nzima ambao leo wamehudhuria hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dha quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin ya salamu sallimna wal muslimin. Allahumma sahhil lana min al-khairi kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, ambaye kwa ulimi wa mtume wako Muhammad aliyesema kwamba mwenye kuvaana na amali ya hija anampa ofa ya siku 40 akimwomba Mungu dua yake inaitikiwa. Mwenyezi Mungu wakidhie haja zao waliokuja kuwapokea wote. Mwenyezi Mungu aondoshee makero yao wote waliokuja kupokea na Waislamu wote kwa ujumla, na itengeneze nchi yetu ya Rabbal Alamin, na utupe baraka katika shughuli zetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika nyadhifa zetu na katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu yote ajalie yawe na kheri, na kila mmoja mwenye jambo lake mpe lile jambo lake. Mwenye haja Mwenyezi Mungu mpe haja yake. Mwenye maombi Mwenyezi Mungu muitikie maombi yake. Aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu mponeshe. Mwenye mambo mazito Mwenyezi Mungu yafanye kuwa mepesi, na tustiri aibu zetu vile vile. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, tuna haja ya amani kuendelea katika nchi yetu, na tuna kiu kubwa na ari kubwa ya amani kuwepo katika nchi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, idumishe amani ya nchi yetu, na jalie nchi yetu iwe na baraka, na masikilizano, na maelewano na kheri tele ya Rabbal Alamin. Lakini tunakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, vile vile muhifadhi na kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake wote pamoja na serikali anayoiongoza kwa maslaha ya taifa letu. Mwenyezi Mungu tulinde kwa ulinzi unaojua wewe, tunusuru kama ulivyowanusuru mitume yako, na tuhifadhi kama ulivyohifadhi Qur'ani, ikawa ni kitabu la yatihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfi, hakiwezi kuharibika kitabu hiki mpaka siku ya Kiyama. Basi kwa hifadhi hiyo Mwenyezi Mungu na sisi tuhifadhi, lakini mfiche Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote kama walivyoificha roho katika mwili haionekani. Na Mwenyezi Mungu muimarishe na uimarishe nchi yetu vile vile kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha pasi na nguzo. Na wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika nchi hii Mwenyezi Mungu awape baraka, na wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika nchi hii Mwenyezi Mungu awape baraka katika biashara zao, na viongozi wote ambao wanatuongoza Mwenyezi Mungu awape baraka katika uongozi wao. Na sisi watu wa dini Mwenyezi Mungu tupe nguvu na taufiki ya kuweza kusimama vizuri kwa ajili ya kunusuru dini yako na kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Wa watu wako. Mwenyezi Mungu ndio muweza juu ya kila kitu, lakini ndio mwenye kustahili kuitikia dua zetu. Sallallahu wa sallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah, naomba sote tuingie kwenye magari, sote tuingie kwenye magari, na wale madereva tafadhali.